Enda darasani tulie. Mbona umechelewa?
Huyu ni nyoka. Hii inakuonyesha ni namna gani tu unaweza kumshika, kukaa naye, kucheza naye. Inategemeana. Si kila kitu kwamba kina hatari kama unavyodhania, ila ni namna tu ya kukitumia. Ndio maana nikasema hata fikra zako pia zina hatari endapo hujui namna gani ya kuzitumia. Kila kitu lazima ujue namna gani unaishi nacho, namna gani unakaa nacho. Mazingira sio rafiki ndio, lakini lazima uwe makini na kila jambo. Unaweza ukatafuta namna ya kukaa nacho kwanza, ukizoea kujua mazingira yake kabla hujafikiria kukitumia. Na hata fikra zako ziko kama nyoka tu, zina hatari endapo ukizishika vibaya, na ni kitu kizuri tu endapo kukitumia vizuri. Nafikiri unamuona ni mzima kabisa, anajikunja, anatembea. Nafikiri unaweza kuona. Hey! Yeah. Baadhi ya watu hudhani kuwa nyoka ni hatari kiasi hicho, lakini wamesahau kuwa fikra zao ni hatari kuliko nyoka anayemuona. Huyu ni nyoka. Ana hatari kiasi gani? Inategemeana na wewe unamchukuliaje. Najaribu tu kumhamisha hapa na pale ili upate kujua kwamba ni kwa namna gani nyoka, fikra za mtu zinazokuchezea kama nyoka zinavyomchezea sasa. Unaweza kumpeleka huku kumrudisha kule, lakini unaweza kuwa nimeshika kwa mikono alafu nimemwachia. Hii ni pako. Hapa nilikuwa namshika mkia tu, lakini sasa unaweza kumshika kichwa kama nilivyokuwa nashika pale mwanzoni. Kwanza unahakikisha umemlenga vizuri, alafu then kumwachia, unamwangalia. Kila kitu ni timing. Lakini unaweza kuona hapa na mimi namtime mkono wangu. Tazama kwa makini. Umeona? Kama tunavyodaka panzi. Unaweza kumwachia. Unamtime. Umeona? Unamwachia. Kila kitu ni akili. Unaona? Yaani wewe unampeleka unavyotaka. Lakini unaweza kumwangalia kwa karibu zaidi. Ni nyoka kabisa. Lakini unamuona. Kwa kila kitu unapaswa kujifunza kupitia hicho. Si kwamba kila kitu ni hatari, kila kitu ni shule kwa upande wako.
Ni kweli kwamba watu tunaogopa sana kifo, lakini haimaanishi kwamba ukiogopa tutakufa. Alafu haimaanishi kila kitu ni kifo. Hapana. Leo nilitaka tu kuonyesheni hichi.